Wanaume usijiue, kesho yako ni tamu.
Usiue, usijiue, kesho yako ni tamu.
Mimi rais wa wanaume wanaopigwa na wake zao majumbani, namuomba sana Mheshimiwa Waziri Dorothy Gwajima, waziri mwenye dhamana, waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na watoto na makundi maalum, atutembelee ofisini kwetu sisi wanaume tunaopitia ukatili wa kijinsia hapa Kigamboni. Bila shaka nina mengi sana, tuna mengi sana ya kuongea naye Mheshimiwa Waziri Dorothy Gwajima. Tuna maono, tuna ndoto nyingi ya kuzungumza, tuna mipango mingi ya kuzungumza na Mheshimiwa Waziri. Kwa hiyo tunamuomba sana kwa kupitia chombo hichi cha habari, atakapotusikia popote basi aguswe na aweze kututembelea sisi wanaume tunaopitia ukatili wa kijinsia. Wanaume usijiue, kesho yako ni tamu.
Usiue wala.
Unasema kwamba babako mdogo alikuomba msamaha, lakini pia ulikuwa unategemea babako mzazi angekuwa yuko upande wako, lakini haikuwa vile. Ilikuwaje?
Baba alikuwa anasema mtoto akikunyea huwezi kukata kiganja. Kwa hiyo yeye alikuwa anatuchukulia kama wote ni wanawe. Kwa hiyo alikuwa ananisisitiza msamee babako mdogo, mambo mengine yaendelee, haya mambo huwa yanatokea, kweli amefanya makosa na nini. Lipi ambalo wewe unafanya kwa Mungu hawezi kukusamee? Kwa nini wewe usimsamee? Hasa kutokana na ile situation ambayo niko nayo kwa kipindi kile, nilikuwa naona baba kama ananipigia makelele tu. Kwa sababu ni swala ambalo ilikuwa haliwezekani. Kwa mimi nilivyokuwa naliona mwanzo, kwa haiwezekani. Kiukweli baba mdogo hata ungenipa panga. Yaani hebu chambua kiungo gani nimkate baba mdogo ili nifute ile maumivu ambayo nilikuwa nayasikia. Hata ningeanza kumkata kuanzia miguu mpaka kichwani, lisingeweza kunisaidia chochote. Kwa hiyo nilikuwa na hasira, hasira, hasira. Nikawa nahisi baba kama yupo upande wangu. Kwa muda mwingi nikawa najifungia tu ndani, nikikaa na washikaji wanacheka. Kikubwa ambacho kilikuwa kinanitokea ni kulia tu. Na kwa sina nachoki, yani sijui nifanye nini. Maswali ya majibu yangu kiukweli nilikuwa nayakosa.
Ulishawahi kujaribu kumtafuta mke wako kuzungumza naye, au yeye alishawahi kukujaribu kukutafuta kuzungumza? Mwangalie hapa katikati mnawekaje mama?
Mke wangu kwa kipindi hicho chote, muda mwingi yeye alikuwa anatumia masuala ya watu, ila sikuwa siamini sana kama ni yeye alikuwa anatuma kutaka tusameane. Lakini nilikuwa najiuliza kama alitaka tusameane, kwa nini alibeba kila kitu nyumbani? Yaani muda huo ambao nakwambia mimi nilikuwa nalala chini. Kwa maana mke wangu alishachukua kila kitu ndani, sisi tulikuwa tuna double room. Kwa kile kipindi ambacho mimi nipo hospitali yeye ndo alikitumia kuhamisha hivyo vitu.
Na mpaka leo ukisikia story yuko wapi na mtoto wako, pengine unatamani kuendelea kuwa naye, unaamini bado yule ni mtoto wako, au ulipata uthibitisho gani sasa ukasema huyu mtoto ambaye mke wako kila siku mlikuwa mkigombana anakuambia kwamba huyu mtoto sio wa kwako?
Mke wangu wakati ananipa hayo maneno, nilikwambia nilikuwa nasikia nachukulia kama hasira tu za mwanamke. Lakini mimi mwenyewe nilikuwa siwezi kwenda kuchukua vipimo ili nithibitishe huyu ni mwanangu ama si mwanangu. Kwa nini? Kwa sababu lile nilokuwa nalo tu lilikuwa bado halijaisha. Na kiukweli sikuwa tayari. Sasa niende nimkute ni wa kwangu. Ndio maswali ambayo nilikuwa najiuliza. Nikifika si wa kwangu, madhara yatakuwa makubwa. Kwa hiyo nikawa nimeliacha tu kama ilivyo. Na wakati mwingine nikifika kwenye upande wa dini wanasema kitanda kizai alamu kwa sababu mlikuwa kwenye ndoa, huyo ni wako. Basi nikawa naishi hivyo tu.
So mpaka sasa hivi ikoje yani wewe na mke wako mambo yameshaisha, uko kwenye status gani sasa?
Mimi kiukweli, ndugu mwandishi, yule mke wangu sina kinyongo naye. Ba mdogo mpaka sasa hivi sina kinyongo naye, isipokuwa swala la kurudi yeye kuwa tena mke wangu ndo kitu ambacho hakiwezi kuja kutokea.
So far ili shirika sasa la wanaume ambao wanaopitia changamoto katika ndoa limekusaidia wewe kwa kiasi gani? Na tangu umejiunga nayo baada ya wewe kupata hizo changamoto ni kwa muda gani na limekusaidia kiasi gani? Yani baada ya kujiunga kwenye hili shirika, baada ya kukaa kwa muda gani kidogo ukaweza sasa ile kumove on, kuendelea na shughuli zako za kawaida, kuendelea kutafuta riziki, kusamehe kabisa?
Mwenyekiti nakumbuka alitumia kama miezi mitatu au minne hivi kwa ananishauri. Bahati nzuri ni mimi nipo Kigamboni. Kwa hiyo ikawa kuna muda anakuja tunakaa naye mpaka saa 6. Yaani mara nyingi stori zetu zilikuwa ni tukio ambalo limetokea. Ingekuwaje ungemuua?
Saizi tungeonana ingekuwaje sijui vipi. Nafikiri kama alikuwa ananijenga nione lile jambo ni kama la kawaida tu. Lakini namshukuru Mungu, kila akitoka nilikuwa natamani kumuona, kwa sababu ni kama mtu fulani ambaye nilikuwa nikikaa naye kwa ukaribu na ndo alikuwa ananisaidia kutokana na lile jambo kabisa. Yani nilikuwa naona moyoni mwangu kuna kitu kimepungua. Baada ya pale, baada kama miezi mitatu au minne hivi, basi nikawa sawa. Jambo kubwa ambalo lilikuwa linanitesa na linanitesa mpaka sasa hivi ni mtoto tu, kwa sababu kila ninapomwona, unajua historia haifutiki kwenye mboni. Kila ninapomwona mtoto kuna mambo huwa yananirejea, lakini kwa sababu tayari nishalipokea, kwa hiyo naishi nalo tu.
Na mtoto vipi, unamhudumia?
Mtoto namhudumia.
Okay.
Yeah, namhudumia kila kitu.
Okay. Sawa. Vipi sasa, umeshapitia changamoto, sasa hivi unatuambia umesha heal, uko vizuri na ume move on. Kinachokutesa tu ni mtoto. Umeshajiandaa sasa kuingia tena kwenye mahusiano au bado uko single mpaka sasa hivi?
Kwa sasa kwanza kabisa nilikuwa natembea na malengo yangu kwamba kutokana na jambo ambalo limenikuta na nikicheki jamii, unajua sikuanza kuzungumza hili swala leo, nazungumza, natizama watu wanavyopokea, natizama matukio ya watu wanavyoumizana, wanauana na nini.
Okay.
Kwa hiyo mimi kwa sasa nimejitolea kwamba kupitia kile ambacho mimi nimekipitia, sasa ninafanya kazi ya kushauri wanaume wenzangu wote ambaye anapitia changamoto ama aliwahi kupitia changamoto kama niliyopitia mimi, alichukulia hili jambo ni la kawaida. Kikubwa kuripoti kama kuna tukio lolote linaendelea kwake kwa la ukatili wa kijinsia, anatakiwa kuripoti na si kukaa nalo, kwa sababu kitu kikubwa mwenyekiti ambacho alikuwa anatushauri mara nyingi alikuwa anatuambia msongo unaua kuliko ukimwi. Ya, kwamba watu wengi wanakufa ajali unazoziona kwenye barabarani, unaona matukio ya kujinyonga na nini, ni msongo. Mtu anakaa ndani anashindwa cha kuamua, mwisho wa siku anaamua tu ajiue. Kwa hiyo kwa sababu mimi nimekubaliana na mwenyekiti, kwa hivyo mimi kwa sasa nipo tu tayari kwa kutoa elimu kwa wenzangu. Mwisho wa siku nitaoa, kwa sababu mwanaume lazima uoe. Nitaoa.
Kwa sasa hivi ukoje? Uko kwenye mahusiano au ikoje?
Hapana.
Bado.
Bado sipo.
Lakini vipi, umesikia taarifa za mke wako pengine naye ameshaolewa, yuko na mtu anaishi naye au bado yuko na baba mdogo, yuko?
Mke wangu kwa tetesi ambazo nazisikia, yeye ameshaolewa, kwa ninavyozisikia, kwa sababu mimi nawasiliana sana na mama yake mzazi.
Na hii tukio tangia limepita sasa ni muda gani?
Saizi ni miezi kadhaa, yani tunautafuta mwaka lakini haujafika.
Okay.
Haujafika mwaka.
So mke wako unavyosikia tetesi kwamba ameolewa?
Kwa tetesi ninazozisikia ameolewa, ila sina ushuhuda, sina uhakika na hicho. Ila pia kwa kweli kwa ndo maana unanikuta hata ninapolizungumzia sipendi kumtaja jina, sipendi kwa sababu najua naye ni binadamu, huenda aliteleza tu.
Okay.
Na uko alipo mimi namtakia kila la heri, aendelee kwa kile kilichotokea asikirudie.
Neno la mwisho la kuambia vijana wenzako ambao wamekuwa wakipitia changamoto kama hii, lakini pia huo moyo wako wa kuweza kusamehe mpaka unamtakia kila laheri, kwa sababu vijana tu sisi, ex wako tu, yani hajakufanya kitendo hicho kikubwa, lakini unakuwa unamuombea dua mbaya kweli kweli, lakini wewe umeweza kumtakia hadi kila laheri. Unawaambiaje vijana wenzako?
Kwanza kabisa wanatakiwa kujua kitu kimoja, kwamba dua mbaya, unapokuwa unaomba dua mbaya kwa mzazi wako, kwa mwenzio, hiyo sio moyo wa kibinadamu, huyo ni shetani tu anakusukuma. Kwa sababu sisi binadamu tumeumbiwa makosa. Kwa hiyo itafika stage utakosea. Wewe umekosea mangapi? Inawezekana mke wangu nimemfumania au wewe umemfumania mkeo kwa sababu umemwona wewe umewahi kutoka au hujawahi kutoka. Hata manabii wanasema usirushe jiwe kwa huyo mzinzi kama wewe umewahi kufanya lile tendo. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba waseme, lengo haswa la sisi mwanamume sema, yani tunataka mwanamume ajitokeze, kukana dukuduku, kukana mambo moyoni, mwisho wa siku ndio yanatokea hayo maafa.
Okay. Bwana, sisi tunakushukuru kwa muda wako, lakini pia kingine tunakuombea tukija tena siku nyingine huko Kigamboni, jamani, kufanya interview tukukute umeoa, eh? Uwe tena kwenye ndoa, utupe ushuhuda mwingine yani ambao utakuwa ni mzuri, hautakuwa kama huu.
Shukrani na Mwenyezi Mungu aipitishe dua, lakini mimi bado narudia tena, Jamani wanaume, shirika lipo, mwenyekiti yupo hapa. Bahati nzuri kuna usiri, ukitaka lisitoke jambo lako halitoki.
Okay.
Twende na hii kauli wanaume, usijizuru wala usizuru, kesho yako ni tamu, wewe ni kichwa cha familia. Shukrani.
Usijizuru wala usizuru, wewe ni mwanaume, ni kichwa cha familia. Asante sana.